Habari za muda huu na wasalimu kwa jina la TFF pamoja na bodi ya ligi. Kama ndo mara yako ya kwanza kufuatilia chaneli hii, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwa ajili ya habari nyingi zaidi kutoka kwangu. Klabu ya soka ya Yanga imepanga kuachana na wachezaji wake zaidi ya watano kuelekea msimu unaokuja 2025-26. Yanga wapo tayari kuachana na nyota huo kuelekea mwisho wa msimu huu ili kuweza kupata nafasi ya kujenga kikosi chao upya kuelekea michuano ya kimataifa pamoja na ligi kuu NBC Tanzania Bara. Dar es Salaam Yanga Afrika mwishoni wa msimu huu itaachana na nyota wao raia wa Zambia Kenneth Musonda. Musonda ambaye ameonyeshwa mlango wa kutokea ifikapo mwisho wa msimu huu. Dar es Salaam Yanga Afrika pia itaachana na kiungo wao pendwa anayependwa na wananchi pamoja na East Africa na Afrika kwa ujumla, Dr. Khalid Aucho. Aucho mkataba wake unafika mwisho na ataachana na Dar es Salaam Yanga Afrika na kwenda kutafuta changamoto nyingine mpya huko Uarabuni. Yanga imepanga kumtoa kwa mkopo winga wao Dennis Nkane kuelekea pale Pamba ya Mwanza. Dennis Nkane atapelekwa kwa mkopo kwenye wale wa timu ya Pamba ya Mwanza. Mwanza wamehitaji huduma ya kinda huyo ambaye mwanzoni kabisa aliwahi kuitumikia Biashara United ya kule Mara. Mara na Mwanza ni majirani kabisa, kwa hiyo haitokuwa shida kwa winga huyo ambaye atakwenda kukipiga msimu ujao pale Pamba. Dar es Salaam Yanga Afrika imepanga kumtoa Farid Musa kuelekea pale Singida Big Stars kwa mkopo. Faridi atakwenda kuitumikia Singida Big Stars kwa mkopo msimu unaokuja wa 2025-26. Kuelekea michuano ya kimataifa, Singida wanahitaji huduma ya mchezaji kama Faridi Musa ili kupata uzoefu zaidi, kwani Faridi amecheza mashindano makubwa makubwa barani Afrika pamoja na Ulaya kwa ujumla. Dar es Salaam Yanga Afrika pia inapanga kuachana kabisa na mchezaji kiungo Azizi Andambwile ambaye yuko kwa mkopo pale Dar es Salaam Yanga Afrika. Inapanga kuachana naye na kumrudisha kule alikotoka Singida Big Stars, kwani wameonyeshwa kutokuridhishwa na huduma yake mpaka mwisho wa msimu huu. Azizi Andambwile alikosa nafasi kabisa katika kikosi cha Jangwani, hali inayoleta taharuki na kuamini ya kuwa hawezi kuwa mbadala wa Daktari Khalid Aucho. Dar es Salaam Yanga Afrika imepanga pia kumtoa kwa mkopo beki wao wa kulia Kibwana Shomari na kumpeleka pale Singida Big Stars ili aende akaimarishe kiwango chake na arejee baadaye katika ubora wake. Kibwana alikuwa ni mtu wa kukosa nafasi mara kwa mara, hivyo viongozi wa Dar es Salaam Yanga Afrika wameamua kumtoa kwa mkopo kuelekea pale Singida Big Stars ili kwenda kuimarisha zaidi nafasi ya kucheza ili baadaye akiweza kurejea arejee katika makali yake ya mwanzo. Kuendelea kupata habari nyingi zaidi, basi usichoke kunifuatilia, tazidi kukupa habari nyingi zaidi kinachoendelea. Pia Dar es Salaam Yanga Afrika wamepanga kuachana na goalkeeper wao mwingine namba 3 na kumpeleka kwa mkopo pale Tanzania Prison. Dar es Salaam Yanga Afrika kuelekea mwisho wa msimu huu wameamua kufanya usafi katika klabu yao ili kuweza kuimarisha wachezaji wengi zaidi ambao wana uwezo wa kuitumikia Dar es Salaam Yanga Afrika kuelekea msimu ujao wa 2025-26. Usichoke kunifuatilia kwa habari nyingi zaidi nitakazokujulisha kuanzia hivi sasa, baadaye hata kesho kutwa.